Zaidi ya wachimbaji wa madini ya Tanzanite 300 wamenusurika kifo baada ya moto mkubwa kuzuka usiku wa kuamkia leo katika kitalu eneo la Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambao umeteketeza kabisa miundombinu na mali nyingine katika migodi 16 na kusababisha hasara inayokadiriwa kufikia shilingi milioni 400. Moto huo unaosemekana ulianza majira ya saa 5 usiku baada ya hitilafu ya umeme na kuanza kuunguza mgodi mmoja uliopo katika eneo la Kitalu B. Kutokana na moto huo kuwa mkubwa na eneo hilo kutokuwa na huduma ya dharura ya zimamoto, uliwashinda nguvu watu waliokuwepo katika eneo hilo na hivyo kuendelea kuteketeza migodi mingine ipatayo 17 na hakuna kitu kilichookolewa, huku wafanyakazi, wachimbaji na wamiliki wa migodi hiyo wakilalamikia licha ya mchango nyeti wa kiuchumi wa eneo hilo kwa kutokuwa na miundombinu ya uokoaji wa majanga ya moto.
Hapa Mererani pameshatanuka sana sasa hivi. Huu Mererani kumesha kuwa mji, na kama hata gari lingetokea pale Mererani kufika hapa lingetusaidia, pasingetokea hasara kubwa namna hii.
Ilitokea shoti, na baada ya kutokea shoti ilibidi mmoja alishuka chini bila kutumia ngazi akakimbia, na mwingine akawa kwenye transformer kule kama amepiga shoti. Ndio chanzo cha moto kuunguza maeneo mengi ya migodi hii hapa. Kila kitu kimeshateketea, si mashine, vitendea kazi vyote vimeshateketea.
Baba, hasara ndio hii, sijatoa hata kitu kimoja, unaniona ndipo hapo. Utafanyaje? Mbona wewe unanichukua sasa hivi, utanisaidiaje wewe? Tufanyaje? Na ndio hivyo sasa, nataka watusaidie. Nitaanzia wapi mimi kitu changu?
Unavyoona kompresa zimeungua, kompresa zote zimeungua huku kote, ni hasara na mabilioni ya pesa tu imetumika hapa, imeungua hapa. Kwa hiyo sasa hivi serikali inatakiwa iangalie jinsi itaangalia hata watu wenye hizi vifaa vilivyoungua tu.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya Simanjiro Bwana Mahmudu Kambona amelazimika kufika katika eneo hilo la kujionea uharibifu mkubwa uliosababishwa na moto huo na kutoa wito kwa wakazi wa wamiliki wa migodi hiyo kuwa watulivu wakati serikali ikiendelea na uchunguzi wa chanzo halisi cha moto huo na kuacha tabia ya kuhifadhi baruti katika migodi yao ambayo ni hatari hasa inapotokea majanga hayo ya moto.
Nimetoa maelekezo kwa vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi chanzo cha tatizo hilo, alafu baada ya kupata hicho chanzo na hatua zitakazofuata zitachukuliwa. Alafu vile vile nimetoa maagizo kuangalia hasara iliyopatikana kutokana na wale wachimbaji wadogo wadogo.
Eneo la Mererani ni eneo maarufu duniani kote kutokana na kuwepo eneo pekee duniani ambapo madini ya Tanzanite hupatikana, lakini Channel 10 imeshuhudia ujenzi holela wa miundombinu mibovu ya uendelezaji wa shughuli katika eneo hilo.